William Ruto, kuna kitu hapa nataka nikuulize na hii ni important. Hii serikali yako ama we mwenyewe, nimesikia hata kina Kipchumba Murkomen, nilisikia huyu Aaron Cheruiyot, huyu mtu wako kutoka hapa nini Kericho, Kericho County, huyu senator Cheruiyot. Hii mambo ya mmekuwa mkiongea mambo ya River Yala killings, ti kuna mtu alikuwa anapeleka watu River Yala, and you were alleging this to Dr. Fred Matiang'i. Sasa nataka niulize kwa niaba ya Wakenya wengi sana, hii mili imepatikana karibu 26 yenye imeenda kuzikwa kaunti ya Kericho, mahali Aaron Cheruiyot mwenye alikuwa anaongea mambo ya River Yala 24/7, na mkaambiwa kwa na Matiang'i kama mko na evidence enda kotini mumshtaki huko, mumeshindwa kufanya hiyo. Sasa nataka mniambie, hii serikali si ya Uhuru Kenyatta, hii serikali Matiang'i hayuko ndani, hii serikali hakuna huyu mtu yeyote kwa serikali, ni nyinyi, wewe William Ruto, Cheruiyot akiwa senator, Kipchumba Murkomen akiwa waziri wa interior. Hii mili karibu 26 imepelekwa pale Kericho, pale grave pale, mumeona iko hapa chini, you can check. Muhusika ni nani? Hii mili imetoka wapi? Ni nani ameua hawa watu wote karibu 26? Mko na security? So could this one now be a confirmation that mkisikia watu wakisema kuwa wakati ule mlikuwa kwa government, Kipchumba alikuwa leader of majority, William Ruto ulikuwa deputy president, River Yala ikifanyika. Sasa Matiang'i hayuko kwa mambo ya hii serikali, is not part of this government, lakini kumetokea more killings na mili imepelekwa pale Kericho kwa Senator Cheruiyot, kaunti yake. Cheruiyot ambaye ni senator Kericho County, miili imepatikana imeenda kuzikwa pale Kericho County. Hii miili inasemekana imetoka Kisii. So nyinyi ndio mko na security, Kipchumba Murkomen, Mkale, vile vile kuna DCI, ma CID wako mko na wao, wako kwa rada yenyu. Ruto, you are the president. Where is the source? Who killed these people? Who transported them to Kericho? Who buried them? Tunataka majibu kwanza before tuongee River Yala. Sasa ijibiwe kwanza hii yenye tunaona hapa saa hii. Matiang'i is not in the government. Who is killing now people and dumping them, burying them Kericho? That one must be answered. Mumeshinda mkiwekelea Matiang'i 24/7 mambo ya River Yala. Sasa ni jibu kwa hii jibu wa Kenya wengi sana. Hii mambo ya Tuju inaweza kuwa ni diversion, watu wasiongelelee ile mili imepatikana pale Kericho. Who is responsible na those killings? Na you are in control of this government. Who is in charge? Who is responsible na those killings in Kericho? Hizo mass graves zimepatikana pale, watu wamezikwa. What's happening in this country? So mlikuwa mnawekelea Matiang'i for political gains. Amekuwa akiwaambia fungua hiyo mashtaka tuende hapo ashtakiwe. Mnameshinda mkiepaepa. Kuanzia leo msishinde mkiwekelea Matiang'i mambo ya River Yala. Ukweli itafichuka hivi karibuni. Who was responsible in those killings in River Yala and dumping the bodies there? So you must also answer what's happening in Kericho. That's the truth of the matter. Hii mambo ya Tuju nimeona ni kama ni kudivert watu wasiongelee story ya Kericho. So jibu hiyo swali. Tunataka kuelewa what's happening in Kericho. It's important. Sisi ni Wakenya na tunafaa kujua hiyo haki. Hawa Wakenya wenzetu wamekufa wakazikwa pale usiku, ni akina nani hawa? This is equivalent to River Yala. And you were in the system 2022.
River Yala ikifanyika kutoka hapo nyuma zikifanyika. So you people, you could be knowing more. So there's something we must understand. Ama God is trying to reveal something. Eventually it will come out. Wait, you are going to confirm this. Wait for the next episode. Gen Zs, Gen Zs of this country, you are scaring William Ruto. Ruto is in panic. Mpaka akaropokwa akaanza kusema tuko kadi bana, tuko kadi, tuko kadi. Hakuwa anajua tuko kadi means one term. So wakati mlikuja kung'amua hiyo maneno kumwambia tuko kadi ni one term, mumeona ame slow down sababu amesense kuwa kumbe kusema tuko kadi ni in other way round is equals ama it is equally saying one term. People are taking cards, kuregister cards to take Ruto home, to give him a one term, narrative iendelee kushika moto. So akaropokwa mapema kabla ajue you meant ni one term. So ame slow down. So I thank you because mulikimbiza hiyo very fast. Amekuja kurealize kumbe hii tuko card itanikanganya. Pili, I'm really happy with you young people of this country. In so many places nimetraverse, nimezunguka, nimesikia watu wakisema hata politicians wenye ku aligned to government ama to this regime wanasema eti young people hawana kura, ni kuongea tu, Gen Z ni kupiga kelele hapa. For the last one week, yani nimeona hiyo spirit imeingia Kenya mzima. Leo kwanza wale watu wa Mombasa, maGen Z wa Mombasa, venye mmejitokeza kujiandikisha kama wapiga kura, nimewavulia kofia, asante. Na nitakuwa nikishukuru kila eneo Kenya, watu wakijitokeza kwa wingi, Gen Z mkijitokeza, lazima mimi niwapongeze kwa hii forum yangu throughout, and I'll be attaching these pictures the way you are doing the woodwork. Mombasa, you have done it best. Turnout imekuwa kubwa, mmejitokeza. Sasa nataka you overwhelm the IEBC. Ndio wajue sisi ndio kuamua uchaguzi na kuja. You have scared Ruto. Ruto ameogopa. Leave all about Gachagua, leave all about Matiang'i, leave all about Natembeya, leave all about Kalonzo, leave all about United Opposition. Already now you're implementing what you started. You said 2024 finance bill yenye ilisababisha vijana wetu wengi wakakufa. Mukasema we are now mobilizing, ni maandamano kushika kura, ni maandamano kushika kadi. Sisi ni tuko kadi so that we can demonstrate in the ballot, so that we can protest in the ballot. Ruto must know watu wanaamuka kuregister sababu wanataka kumpeleka nyumbani. That is the truth. And I can tell Ruto if he's not aware, if he's not prepared. Wewe unang'ang'ana with wrong people. Unang'ang'ana na Matiang'i, unang'ang'ana na Kalonzo, unang'ang'ana na Riggy G, unang'ang'ana na Natembeya. Those are wrong people. Focus ni the Gen Zs. Gen Zs wanajua their candidates, they know their leaders. Lakini kwanza wamewaweka kando, kwanza wajiarm themselves with the tools. Ikifika wakati huo wanakutoa, wanaweka their leaders wako hapa, akina Matiang'i, akina Kalonzo, Natembeya, akina Riggy G. So hii story unakuja nayo hapa hapa. Gen Z, I'm also going to join you very soon ya kushika kura. We have to mobilize the country towards this process. So in the next one month, we must have about actually 3 million votes. Twende mbele, twende mbele Gen Z, tusonge mbele.